Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Japo ushauri tu nipe, lakini ushauri wako naona kama unazidi kunikandamiza na unazidi kuonyesha kabisa kwamba una chuki na wewe na yule.
Hivi kwa mfano Dr. Lucas akigundua kwamba muda wote ulikuwa unashirikiana na mimi na matukio yote anayoyafanya Kelly, unajua kabisa kwamba ripoti anampelekeaga nani, unafikiri bado ataendelea kuwa na wewe?
Una pesa gani Brayo? Akaunti yako ina pesa ngapi?
So wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini? Nakueleza kitu kimoja, sawa?
Hivi Sheila, wewe ni mwanamke wa aina gani? Mbona unatumia uzuri wako Mungu amekupa kwa ubaya? Unanikosanisha mimi na Brayo rafiki yangu ambaye tumejuana for a very long time. Is that even fair? Unafikiri ni kitu kizuri kwa unachofanya Sheila? Nilikuuliza hapa nikakuja, nikakupa moyo wangu wote. Nikakwambia jinsi ninavyosikia moyoni. Yaani mbona wasichana wote wananifanya hivi? Mnapenda kunitumia na kunitupa, kunitumia tu, kila mtu ananitumia waongo.
Louis.
Hakuna mtu ambaye ni mkweli hapa.
Louis. Louis, nisikilize. Umesikia? Imeshatokea, sina jinsi ya kuifanya basi iwe hivyo. Hivi tangu South Africa silikuwa nakukatalia wewe. Unajua sababu iliyofanya mpaka mimi nikakukataa? Sikutaka nikuweke wazi kila kitu changu. Nilikuwa na sababu kubwa ya kufanya nikukatalia wewe kwa sababu ili upate mwanamke sahihi wa maisha yako.
Sheila, mbona mambo yote tangu siku ya kwanza nilipokutana na wewe tena Tanzania nikakuelezea jinsi ninavyosikia ndani yangu. Mbona hukuwahi niambia? Directly ungeniambia tu mimi nina mwanaume ni hivi na hivi. Unanifanya mimi mjinga, naonekana bwege. Najidai natembea na wewe, nainua kifua, kumbe nyuma unaenda kuni.
Ulihitaji kuwa na mimi, nikakubali. Lakini kama umeshagundua kwamba mimi
Brayo is my best friend. Ni mtu nimefanya naye kazi nyingi. Tumeenda juu chini, tumehustle pamoja mpaka kupata kenye tunapata. Alafu wewe unataka kumkosanisha mimi na rafiki yangu. Rafiki yangu ambaye tunajuana vyema kibiashara na mambo mengine. Sheila, is that right? Really? Do you think that's right? Do you think unavyonifanya mimi hata Mungu mwenyewe anakuangalia? Unajua hivyo Sheila?
Apara mpimpi mpompo.
Mpompo.
Apara mpimpi mpompo.
Mpompo.
Nikupe mpompo.
Ah ah.
Wataka nini?
Palampimpi.
Apara mpimpi mpompo.
Oh.
Nitakupa mpompo.
Mtu anagonga.
Karibu. Karibu.
Asante.
Pita uketi.
Asante.
Karibu sana. Karibu kaa. Za utokako.
Salama za jioni.
Ngoja niwaache.
Farusofi, unaenda wapi sasa? Farusofi. Hiyo tabia mbaya bana. Maana hujamwona mgeni? Karibu.
Asante.
Mbona usiku usiku?
Hey, jamani. Nimepita tu nikasema nije nikusalimie au nimekosea baba?
Hapana, hapana hujakosea. Maana nimeona ujio wako usiku. Nikasema ho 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 ho, pengine kuna neno huko utokako.
Ah, wala hapana.
Hakuna. Umependeza.
Asante. Na wewe na sampuli zako. Haya, nimemuona faru wako.
Ya, yupo hapa. Ana siku kadhaa hivi, unajua alikuwa anaumwa. Kwa nikaona kama binadamu si vyema Kumwacha anaumia huku wakati na nafasi ya kumsaidia.
Labda okay, kwani mmerudiana?
Sharon, kwa nini unaniuliza hivyo?
Jamani, mimi ni rafiki yako, kwa kila kitu unachouliza nauliza kwa wema kabisa.
Nisingependa nikujibu kitu ambacho labda kinaweza kikakuumiza kwa sababu najua mapenzi yanavyouma.
Okay, Louis.
Yaani mimi nimekupenda wewe na kila kitu changu, nimekupa kila kitu unachotaka Sheila. Ni nini lakini nini kimekufanya unifanye mimi hivyo? Nini? Sijaelewa mpaka saa hizi. Why? Why me? Why me? Why me ndio unanifanya tu mpweke, unafanya tu mjinga, unanifanya tu kila siku unanichekea, kumbe una mwanamume, ukitoka kwangu unaenda kwa mwanamume mwingine, kisha rafiki yangu to make it worse.
Louis, hilo sio suluhisho. Suluhisho ni lipi? Kwa sababu tayari ishatokea.
Sasa sikiza, suluhisho ambayo mimi nilivyoamua. Mimi naona tuachane.
Ndio umeamua hivyo.
Nimeamua hivyo, mimi naona tuachane. Wewe fuata maisha yako, mimi nifuata maisha yangu. Maana kiona idea muuni sana. Unafikiri mimi siwezi pata mwanamke mwingine?
Louis, mimi sio muuni.
Maisha yangu nimekupa wewe kwa sababu mimi nakupenda wewe, nakutaka wewe, nakuwa true na wewe. Nipate maisha na wewe, lakini sasa wewe ni kama una kichwa kigumu. Sasa sikiza hivi. Fanya unawezalo.
Louis. Louis. Louis, njoo nisikilize.
Na mimi nisingependa kujibu kitu kibaya ambacho kinaweza kikakukera wewe. Ukizingatia kwamba wewe ni mwanamke fulani mwenye personality kubwa sana, mwenye haiba kubwa mno, mwanamke mwenye upendo, mwenye heshima, mwenye kujali. Mungu amekutunuku uzuri wa sura mpaka nafsi, kila kitu. Lakini
Ukiwa na maana gani?
nashindwa, najua nashindwa nisemeje, lakini sikuwa na namna, inabidi nimsamehe tu. Inabidi nimsamehe kama binadamu.
Okay.
Binadamu tumeombea mapungufu.
Naelewa.
Kwa hiyo sikutaka kuangalia upande mmoja tu. Nimeona si mbaya kidogo nimsamehe. Ingawa kiukweli ingetokea labda sikuwahi kuonana na Farusofi hapo awali, sikufichi, ningekuwa mwenda wazimu, ningesema sitaki kuwa na wewe.
Hata hivyo nimepita tu kukusalimia kwao. Wacha niende nyumbani.
Sawa, ila nikuombe usinielewe vibaya, au kupitia hiki nisije kuja kwako kulilia msaada ukaona labda nimekupuuza au nimekudharau. Najaribu kuheshimu hisia zako. Sipendi nikudanganye, kuwa na mahusiano na wanawake wawili sio usishindwe, lakini sipendi nikuumize.
Obama. It's okay Obama. Nimekuelewa. Wacha mimi niende.
Yeah. Sharon, I'm sorry.
Ni sawa.
Okay. Karibu tena.
Yaani unachonishangaza ni kwamba yani umeniita hapa kama mumeo, njoo tuje tuzungumze. Uzungumze, unapita huku, unatokea huku, unaenda huku. Go straight to the point.
Lucas, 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 Lucas. Nilikuwa nimepita chumbani pale, sawa? Mlangoni nimemkuta Kelly anabadilisha nguo. Mama yangu wewe. Lucas, vitu nilivyoviona.
Lucas, vitu nilivyoviona.
Umeona nini?
Hey, Lucas, huwezi kuamini yani huwezi kuamini kabisa, unaweza ukasema mimi nakudanganya.
Tatizo ni nini?
Lucas, unaweza kuamini kwa msichana jinsia mbili?
Hmm?
Hey, ulivyoshangaa wewe, mimi nimeshangaa maradufu.
Hmm.
Lucas.
Acha bana mambo yako. Unajua, sikiliza bana.
Hey.
Mambo ya utani utani, nishakwambia mambo ya utani mimi na wewe yalishaisha.
Lucas, mume wangu, sijai kukutania kwenye swala zito kama hili. Sawa? Lucas, nimemwona kwa macho yangu, sijahadisiwa.
Sandra, Sandra mke wangu, sikiliza nikwambie.
Lucas, mume wangu nisikilize, sidanganyi.
No, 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 no. Hawezi kuwa na jinsia mbili.
Lucas, mimi ndo niliyoona, si ndio? Mume wangu nimemwona kwa macho yangu haya mawili. Macho yangekuwa yana nini yanaongea, macho yangeongea. Lucas, nimemwona kwa macho yangu, unanibishia nini?
Sikiliza. Nisikilize. Wewe kama unaendeleza msimamo wa Kelly kutokukaa hapa nyumbani, sema tu mimi sitaki, nimeamua. Usitafute njia ukapita, oh ana jinsia mbili, ana jinsia tatu. Ya nini?
Lucas, mimi niliyajuaje?
Mimi nimekaa naye yule, nisikilize bana, tusiwe nipe nafasi nikueleze. Mimi Kelly nimekaa naye nyumba hii. Wewe umekaa na Kelly sasa hivi ndio unamaliza, labda tuseme sio hata muda gani unamaliza, muda mchache tu ndio unaanza kufika. Mimi nimekaa naye yule toka anasoma mpaka sijui nini nini nini. Wewe unaniambia aje mambo hayo bana?
Lucas, mume wangu. Lucas, mume wangu, niamini basi.
Okay. Wewe unasema umemuona Kelly. Yeye kakuona kwamba umemuona.
Sina hakika kama kaniona ama la.
Huo ndio uongo mke wangu.
Lucas,
No. Huo ni uongo kwa sababu ni bora wewe ulivyomuona ungefanya chochote ajue kwamba wewe umemuona. Hiyo ingetusaidia sisi kuanza kumtibu. Kwa sababu haiwezekani, na wewe ni dokta unajua, wala simfundishi mtu mwingine, nakufundisha, nakwambia wewe kama dokta unajua kabisa kwamba tumefundishwa kwamba wale watu wanatakiwa wewe uliyemuona ajue, au kama ni mtoto wako uliyemzaa ajue kwamba unajua yuko hivyo.
naelewa
Hiyo inasaidia, ni tiba. Sasa wewe umemuona mtu mwenye tatizo kama hivyo na ni mtu ambaye tunaishi naye nyumbani, umemwacha, hujataka ajue kama wewe umemuona. Sasa umemsaidia nini?
unavyosema ni kweli mume wangu. Sasa mimi ningefanyaje? Na ni ule ni mshtuko, lazima nishtuke, kitu cha ajabu kile naona, alafu msichana ambaye tunaishi naye humu ndani kila siku, tunakula naye, tunaishi naye. Lazima yani lazima niwe na uoga. Ndio maana nikawa sina muda hata wa kuangalia.
Sema mimi yani bado nafikiria Kelly ana jinsia mbili.
Baba niamini.
Kabisa, ni wewe umeenda pa ukaiona hiyo hapo.
Yaani ana jinsia nadhani tumeelewana.
Balaa hili. Hili nimeliepuka, lakini huyu mtu akija kujua sasa kwamba mimi najua.
Niambie.
Safi, tunashukuru, niko poa. Sijui wewe.
Yaani mimi sijui nikwambieje, nimefurahi sana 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 kukutana na wewe tena. Nilikuwa nimekumisi. Niambie.
Nashukuru na kikubwa hata mimi nimekumisi, ni muda mrefu kweli sijaonana na wewe. Na baada ya hapo nafikiri hata mawasiliano yakapotea na hata sikujua unapatikana wapi, unaishi wapi mpaka leo hii tena kukutana na wewe.
Ni kweli.
Lakini nashukuru mimi niko poa, niko fresh na naendelea fresh na maisha yangu.
Asante. Ila Bill, sijui nikwambieje.
Mm.
Yaani tangu yametokea yale matatizo, naishi maisha magumu sana sana sana.
Pole.
Namshukuru Mungu tumekutana leo.
Sijali, ndo changamoto za maisha. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi vinatokea na kuna muda unakuwa uko juu sana, kuna muda unakuwa uko chini, kuna muda unakuwa uko chini kabisa. Kwa hizo ni aina tu ya mapito katika maisha yako.
Ni kweli.
Na wala isiwe kitu ambacho kikuumize labda kusema mwanzo ulikuwa hivi, saizi uko hivi ujifeel vibaya. Hapana, take it easy.
Yaani ndio vitu ambavyo nilikuwa navikumbuka kutoka kwako. Unajua ulikuwa unanifariji.
Yeah, yeah, sure.
Hivyo yani. Sasa tunafanyaje? Nahisi hapa tumeshaonana. Hivi tuanze maisha, si unajua tena?
Yaani swali lako nashindwa kulijibu kwa maana kwamba sasa tunafanyaje? Yaani tunafanyaje kwa namna ipi?
Bill, umesahau kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga mimi na wewe? Tulikuwa tunataka kufanya nini? Sasa hivi tumeshaonana, kwa maisha yanaendelea.
Cleopatra, Cleopatra,
Unasemaje?
umetoka wapi?
Wewe unavyoondokaga huko unakoenda unaagaga?
Yaani mimi nakuuliza unanijibu hivyo? Imefikia hatua mke wangu unanijibu hivyo?
Hey, ni haki yako. Unataka nikujibu vipi? Nikae chini kunyenyekea nikwambie nimetoka mahali mume wangu.
Hivi, naomba nikuulize kitu kimoja. Mimi ni nani kwako?
Sasa wewe mambo yanahusiana vipi?
Nakuuliza mimi ni nani kwako, usitake kunijibu tofauti. Sababu naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani. Yaani kabisa unaonekana dhahiri kabisa unataka kujionyesha kwamba wewe ni mtoto wa Kichaga. Sawa? Sasa mimi nitakuonesha. Umesikia? Sikiliza Cleopatra. Sio kila ninachokifanya mimi mundani basi na wewe unalipiza. Sawa? Mimi ni mume na ni mwanaume.
Nisikize nikwambie, usinitishe, umenisikia? Usinitishe kwamba nyumba sijui nitaona chungu sijui nini. Nimekwambia hivi usinitishe. Unapotoka wewe mimi uaga na nani unaondoka bila kuniaga una nini? Unafikiri mimi nitaishi vipi labda kwa mfano? Eh?
Unasemaje? Unasemaje? Mimi nikufanyaje?
Ukiwa unatoka aga, usije ukafikiri kwamba umeacha mzigo huku ndani au umeacha mnyama gani au paka sijui kitu gani. Umesikia? Usinichukulie tu yani kama mimi mdudu. Sawa? Mtu akikuheshimu na wewe muheshimu. Ninakuheshimu, niheshimu. Mimi nikitoka tu tayari kiroho kimesha kuuma tumetoka hapa.
Kwa hiyo hii ndio heshima unanionyesha. Hii ndio heshima unanionyesha, si ndio?
Tuheshimiane.
Vivian, yaani mambo tulio discuss mimi na wewe kipindi kilichopita tukapoteana, tumekutana leo ndo tuongelee mimi na wewe leo.
Kwani kuna tatizo gani?
Hi? Vivian, mbona I said maisha yanabadilika. Unapofikiri Bili wa yule Bili wa kipindi kile ndio sawa Bili wa leo?
Sio sawa. Lakini mimi si mbona tulikuwa vizuri, hatukugombana na tulikuwa tunapanga mambo mazuri. Tunaweza tukaendeleza.
Sikiliza nikwambie kitu, pengine hauna elimu hiyo ambayo nataka nikufahamishe. Maisha yana wakati na kila jambo lina muda wake. Kwa hiyo muda ukishakuwa umepita, inabaki kuwa ilikuwaga na maisha mengine yanaendelea.
Eh?
Kwa hiyo mimi na wewe kusema tutakuwa si pamoja, si tuwe kama zamani, haiwi na haitakuwa.
Bill, ama maneno unaongea wewe au ni mtu mwingine tofauti? Sielewi.
Yaani na maisha mengine kabisa, sio Bili yule, na future zingine kabisa, sio Bili yule, na mambo mengine, nawaza familia yangu, nawaza maisha yangu, nawaza vitu vyangu. Not otherwise.
Subiri. Ukisema kwamba unauza mambo mengine, unauza familia yako, yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa mpaka hapo. Ni kwamba una mke mwanamke mwingine au?
Haupo katika nafasi yangu tena.
Eh? Bill, huu si muda wa matani ujue.
Nisikize nikwambie kitu. Labda tunaweza tukawasiliana siku nyingine.
Bill. Bill.
Kalo usisikiliza. Uliondoka ukarudi tena, umerudi umechelewa. Umeamka hata kunijulisha basi kwamba mke wangu nimerudi. Umeingia umelala, haya umeamka asubuhi basi hata kwamba nilirudi jana naondoka sasa hivi salama. Sijui umeamka vipi, umerudi vipi, ukaniacha nimelala, ukaondoka ukaniacha.
Sasa kama ulikuwa umechoka umelala, nikuamshe ili iweje?
Mimi kuna kazi ngumu ninayofanya mpaka nichoke ushindwe kuniamsha? Eh?
Sasa nilimkuacha umelala ndio umechoka, nikufanyeje mimi?
Wewe ni mara ngapi unaamka asubuhi unaondoka unaniamsha mke wangu ninatoka nienda mahali fulani?
Nisikilize, nisikilize. Hii nyumba sio ya mashindano. Naomba unisikilize kuanzia leo. Tena unielewe Cleopatra. Sawa? Kwa sababu naona hujawahi kuniona moto wangu. Lakini naona unakokwenda sasa hivi si kuzuri. Umenisikia?
Usinitishe bwana, usinitishe.
Tusishindane humu ndani ya hii nyumba. Tusishindane, nakwambia tena. Kuanzia leo nakwambia tusishindane humu ndani. Naomba uniheshimu kama mume wako. Na kama unataka heshima nitakupa heshima kama mke wangu. Lakini naona unataka kunipanda kichwani. Nitakukaba, nitakuumiza. Umesikia?
Usichopenda kufanyiwa, usije ukamfanyia na mwenzako hata siku moja.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Si unasemaje Brayo? Hivyo ni mtu wa kuficha watu kuhusiana na Abduli? Au kwa sababu ya mambo aliyotenda?
Mtu gani mwingine unataka nimwambie kuhusu Abdul?
Yaani kitendo cha kumficha Sheila kuhusiana na Abduli ni kitu kibaya sana. Hata kama anafanya mambo mabaya, boga limeharibikia shambani kwetu, unaja kulikimbia shamba, unatakiwa ulisimamie hivyo hivyo mpaka uhakikishe kwamba amekuwa mtu mzuri. Lakini unachokifanya wewe ni kumnyanyapaa huko, ni yaani sijui nikwambieje.
Wewe umelifikiria ile swala kwa undani zaidi?
Sasa ningekuwa sijalifikiria ningekuja kukwambia.
Na uhakika na majibu uliyopata.
Na uhakika unamnyanyapaa kaka nani, kaka Abduli bwana.
Sasa nataka nikueleze kitu kimoja, sawa? Sheila ni mwanamke. Niko naye. Nampenda. Sherina Ngai. Lakini una uhakika gani kama Sheila sio mpelelezi?
Sheila, yani unajua kuna sura za upelelezi, Sheila hawezi kuwa mpelelezi bwana.
Usipende kuamini watu moja kwa moja kama wewe unavyoniambia kila siku. Utamwambia yule kumbe Abdul aliyofanya hapo, unajua Abdul amefanya nini hapo?
Hata kama ameua, haitoshi mtu kumnyanyapaa, yule ni ndugu damu.
Wewe unataka kwenda jela kwa sababu ya kesi ya Abdul. Utatoka utaambia watu kila kitu kuhusu Abdul, utaongea na hivi kuhusu Abdul, utaongea nini kuhusu Abdul namjua. Haya, wanakuja polisi wanakuchukua wewe, utakubali? Utaonyesha Abdul alipo. Kwa hiyo kitu chochote ambacho wewe unakiona, muda mwingine kaa kimya.
Lakini Brayo,
Ndio maana kuna muda nakwambia unatomboka. Yaani ukiona kitu kingine natakiwa vitu vingine malembe. Malembe. Malembe, malembe.
nachojua unamnyanyapaa Abduli. Na mpaka uje kumwambia labda mimi ndo nitaona kama umnyanyapai, lakini unamnyanyapaa ndugu yetu.
Malembe, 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 malembe. Usiwe na akili za kichinga. Aliyomtoa Abduli nani hapa? Ningekuwa kama mimi nataka kuwa na mnyanyapasi ningemfunga hapa. Ningemwacha akafungwa. Lakini mimi ndio leo hangaika na nimemuondoa kwa sile mpaka anaondoka hapo, unajua hivyo. Acha ujinga.
Mimi niliotakiwa kusema nishasema. Sasa ukiniona mimi mtoto mdogo sawa.
Hebu longwawa. Longwawa.
Nimeshakwambia.
Mtu mwingine amekuwa watoto wadogo lakini anataka kuongeongea vitu bila hata kufikiria bana.
Mimi sio mtoto mdogo.
Basi ndio hivyo wenzangu, mimi hapa yani nishajitolea kiroho safi. Nikapime nijue afya yangu, maisha yenyewe ndio haya, nishachoka. Utahangaika mpaka lini?
Leo mimi Kay ndio mara yangu ya mwisho kuishi humu ndani.
Kilikushinda nini nilipokuambia nikupangishie sehemu au nikupe nyumba? Unajua na nyumba nyingi, nikupe ukakae, ukakataa.
Swala ni kuombana msamaha. Hata wewe una uwezo wa kuomba thamani. Mama, wifi samahani, ABCD hivi na hivi na hivi. Wewe unaanza kuleta mipaka sijui eti huyu yuko nyumbani kwake, yuko nyumbani kwake. Nini maana yake?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili.